Msanii chipukizi wa Tanzania Abigail Chams ameikosa tuzo ya BET kwenye kipengele cha Best New International Act. Tunazungumzia katika kipengele cha msanii mpya wa kimataifa baada ya kutangazwa kuwa Ajulia Costa kutokea Brazil ndiye mshindi wa mwaka huu. Abigail aliyewasili Los Angeles na mameneja wake Seven Mosha pamoja na Gabriel Chams alihamasisha mashabiki kupiga kura kupitia likes na comments mitandaoni na alionekana kuongoza mwanzoni. So siku tatu kabla ya tuzo hizo aliachia wimbo mpya unaitwa Hold Me uliotajwa kama mkakati wa kuvutia kwa mashabiki wake. Licha ya kushindwa, hatua hiyo ambayo ameifikia Abigail Chams ni mafanikio makubwa kabisa ya muziki wa Tanzania na wengi wanaamini pia ni mwanzo wa safari yake kimataifa vizuri kabisa. Na utakumbuka kwamba aliweza kupromote sana watu kumpigia kura na kura zilipigwa sana sana sana. So mpaka sasa hivi ukipita kwenye page ya BET unamwona yeye ndo anaongoza pale kwa likes na comment. Page ile ya BET International akiwa na likes 971,000, comment za kutosha pale zaidi ya 79,000, na hii ni kuonesha ni jinsi gani ambavyo watu mbalimbali walimpigia kura na waliwisha bebe tuzo hiyo, kwa sababu kura ilikuwa ni ku likes na ku comment, na sijajua imekuwaje Julia Costa akachukua tuzo hii. Ukiangalia kwa upande wake likes ni chache sana. Naona hapa likes 46.8 na comment 38,000. So bado ukiangalia unaona kwamba kura zake zilikuwa chini hata tofauti na kwa Abigail Chams. Lakini pia kuna Dr. Yaro huyu anatokea France, likes zake pia zilikuwa chini sana. Kuna KWN anatokea UK. Kuna wasanii tofauti tofauti, kuna Maglera kutokea pande za South Africa, lakini pia Shallipopi kutokea pande za Nigeria, alikuwa kwenye kipengele hicho hicho japo pia kura zake zilikuwa nyingi. Alafu kuna hawa TXC ambao wanatokea pande za South Africa ambao walikuwa wanachuana sana na Abigail Chams kwenye kura. Tujajua imekuwaje, lakini ndio hivyo, tuzo hiyo imeenda pande za Brazil kupitia mwanadada huyu ambaye anaitwa Ajulia Costa. Ukipita kwenye page yake ya Instagram sasa hivi utamuona huko ameposti tuzo hiyo, ameishikilia na anashukuru Mungu kwa kupata tuzo hiyo. E bana, tuzo imeenda hivyo Brazil. Nini maoni yako kwa hichi ambacho kimetokea, Abigail Chams kukosa tuzo hii ya BET katika kipengele cha Best New International Act? Tumeposti taarifa hii kwenye page yetu ya Instagram ya Simulizi na Sauti. Nimeona comment huyu anasema mimi sijaelewa mbona Abi aliongoza kwa likes na comment. Huyu mwingine akasema kwamba wameangalia vigezo gani mbona Abi anaongoza kwa likes na comment. Mwingine akasema pongezi sana kwa mwanamuziki wetu, atafika mbali. Huyu akasema next time inshallah. So haya ni maoni tofauti tofauti. Kwako maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho kimetokea? Dropisha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ na hii ni Simulizi na Sauti.